Rais Uhuru Kenyatta amesema serikali inafanya kila iwezalo kutumia uwezo wa mamilioni ya vijana wenye talanta hapa nchini. Rais Kenyatta alikuwa akiongea alipozindua ushirikiano wa sekta mbalimbali unaolenga kuwawezesha zaidi ya vijana milioni 30 hapa nchini kupata elimu, mafunzo au hata ajira kufikia mwaka 2030. Kwenye hafla hiyo iliyopeperushwa kwa njia ya video, Rais Kenyatta alisema mpango huo kwa jina Generation Unlimited Kenya utasaidia kuwapa vijana wa kati ya umri wa miaka 10 na 24 ujuzi wanaohitaji kujiimarisha katika jamii. Kenyatta alisema kuwa vijana wote wana nafasi ya kuboresha uchumi, kuboresha maisha ya familia zote hapa nchini na kusaidia kutimiza malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Mpango huo ulizinduliwa na serikali kwa usaidizi wa Umoja wa Mataifa na washirika wengine. Pia unaangazia kukuza ujasiriamali na kuboresha upatikanaji sawa wa nafasi za ajira hata wakati huu wa janga la COVID-19.
People across the country are unemployed or underemployed. And the situation that we face of COVID-19 has made this situation worse. I'm also aware that our young people face significant structural, financial, and technical barriers that limit their access to sustainable work. And it's for this reason that I welcome GenU as a platform which will enable leaders, partners, and stakeholders to make investments that will unlock the potential of Kenyan youth and the youth world over. With the launch of GenU Kenya, I expect stakeholders to work together and more systematically to equip the youth with the right education and skills to compete against their peers from across the globe and to create a domestic environment for free enterprise to thrive. This, I believe, will not only attract investments, but will also lead to an increase in job opportunities.